Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Habari?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima.
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Hussein almaarufu Mboto, mashabiki wa Yanga penda kuniita Mboto.
Sawa. Ushindi wa leo ambao umetoka nao leo wa goli 1 mbele ya Namungo umepokeaje?
Mechi siku zote Namungo na Yanga mechi zao zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Namungo ni timu nzuri na vile vile wamekuja kwa nia ya kuheshimu Yanga. Na siku zote kuheshimu Yanga utafungwa magoli machache. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kipindi cha pili tumetengeneza nafasi kama 6, tumetumia nafasi moja. Na ndio mpira siku zote. Mpira ukiwaheshimu Yanga utafungwa magoli machache. Kwa hiyo katika zile tano tulizozoea tumetoa goli 4, tumepata goli 1, tuna alama 3, tunashukuru Mungu, tunaangalia mechi zijazo zinazokuja mbele.
Unahisi ule udhaifu ambao Kaze aliusema ameweza kutumia vizuri katika kuwakabili?
Hamna, sio kweli yale maneno tukayaongea. Kwa hiyo kwanza mimi namsifu Kaze, ni mwalimu wangu, ni mwalimu mzuri, tulikopo naye misimu miwili mfululizo iliyopita, ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo tunamheshimu na kaja kwa nia ya kuiheshimu Yanga, amefanikiwa, hajafunguka. Angefunguka angefungwa magoli mengi. Kwa hiyo kaja kwa niaba ya kuheshimu Yanga, tunashukuru Mungu tumepata goli 1, tunasonga mbele. Na vile vile mimi napenda kusema hiki chama cha marefa. Ukiwa refa wewe ndo unaongoza wanaume 22 uwanjani. Refa wa leo kachezesha mpira mbovu sana. Angalau Yanga tumepata alama 3, lakini kachezesha mpira mbovu sana. Kipindi cha kwanza nani Lomalisa kaumia karibu zimetumika karibu dakika 5 nzima. Anatibiwa. Kaumia dakika 5 nzima zimetumika. Mimi nilikuwa najua zitaongezwa dakika 5 au 6. Ongezwa dakika 2. Kipindi cha pili Namungo anachelewesha muda. Mpira faulo wanakamata mipira, wanapiga tu ngumi. Sasa ndo mpira gani? Kuna maisha baada ya mpira. Wacheze mpira, watengeneze timu yao vizuri. Kuna maisha baada ya mpira. Umempasua mchezaji mwenzako hapa, ana mke, ana mtoto, unategemea nini? Mpira mimi nawaambia siku zote Namungo, wacheze mpira, waache mpira wa kiuni. Kama wanataka mpira wa kiuni, Hassan Mwakinyo tarehe 29 anapigana Ubungo Plaza. Wachukuane timu nzima waende kwa Hassan Mwakinyo, waende wakapigane.
Sawa, lakini ukiangalia katika mechi ambayo mmecheza katika kikosi katika wakati wa kipindi cha kwanza, lakini pia kipindi cha pili kocha akamtoa, akatoa kama Mzize akamweka Mudathir, ambaye Mudathir ndo amekuja amesawazisha goli, amefunga goli hili moja ambalo mmetoka nalo ushindi. Unaona ni chaguo sahihi kabisa lilikuwa la mwalimu?
Kwanza siku zote kila mchezo mwalimu yeye ndo anaona. Kwa hiyo mwalimu kaona Mzize mchezaji mzuri, tunamheshimu. Kwa hiyo mwalimu kaona leo mechi ya leo alikuwa anakosa magoli mengi sana. Kamtoa, kaingia muda, akatupatia goli moja, alama 3. Tunashukuru Mungu, tunaangalia mechi zijazo zinazokuja mbele.
Sawa, katika mechi ambazo zinafuata za ligi kuu mnaamini kabisa kwamba au mechi ya marudiano na Namungo naamini mtawafunga?
Mechi ya Namungo na Yanga siku zote zinakuwa ni ngumu. Tunawaheshimu timu yao nzuri, ila waache mpira wa kiuni. Namungo ni timu nzuri sana, ila waache mpira wa kiuni, wauache. Tumeona pale dakika zinaenda, ikichezwa foul wanachukua mipira, wanarusha nje, wanachukua mipira, wanatupa nje, ile haileti fair. Au vile vile mimi nawasihi viongozi wao Namungo, wawashauri wachezaji wao wacheze mpira. Kuna unampiga mtu ngumi, ndugu yangu, dada yangu, maisha yenyewe sasa hivi yamekuwa sio. Umempiga mtu ngumi, bahati mbaya kaanguka kafa. Kuna nini sasa? Na yule mtu saa nyingine ana mke, ana mtoto. Kuna watu nyuma wanamtegemea yeye. Nimeona pale kuna mchezaji mmoja wa Namungo kampiga nani ule Jobu, kampiga ngumi kabisa. Refa anaona kabisa Jobu anapigwa ngumi, kaenda kumpa mtu kadi ya njano. Kwa hiyo ile mimi nawaambia siku zote mpira upo vile. Tengeneza timu yako vizuri. Ukitengeneza timu yako vizuri utapata ushindani. Kama Yanga kazi timu vizuri, ndio maana unaona Yanga anapata upinzani mkubwa kwa sababu katengeneza timu yake vizuri.
Kwa hiyo goli la leo nalionaje ambayo amelipiga Mudathir?
Ndio mpira. Tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, tunaangalia mechi zijazo zinazokuja mbele.
Haya, sawa, asante.
Na wewe pia asante.
Yes, kwa majina naitwa Deus Stanislaus Mtutwe alimaarufu kama Mtutu Mtutwe. Tunashukuru uongozi wa Young Africans kwa ushindi ambao umetupatia. Naweza nikasema kwamba sio juhudi za wachezaji peke yake, pia uongozi umeshiriki kwa ajili ya kupata matokeo kama haya. Ukiangalia tulikuwa kwenye maombolezi wenzetu kama ulivyoona, na kitu kikubwa ambacho tumeweza kuona Namungo walitaka kulazimisha sare.
Mfiwa afungwe mengi.
Sasa tunajiuliza, leo tulikuwa msibani, sare ya nini? Kilichokuwa kinatakiwa ni kwamba wenyewe wakubaliane na hali kwamba inabidi sisi tupate goli, sio mambo ya kulazimisha sare. Sare zinatumika kwenye sherehe, na leo sio ulikuwa ni msiba, sio sherehe. Kwa nini?
Wamezika manne, limebaki moja.
Ndio maana tunawadai.
Yani leo dadangu, ninachotaka nikwambie. Wamezika manne, limebaki moja, sawa? Alafu wafiwa hawafungwi mengi. Na pale umeona ile mechi sisi tulivyokuwa tumeikamata. Lakini tuwasifu pia. Kwa sababu huwezi kujisifu unakimbia bila kumsifu anakimbia.
Wameonyesha ushindani kikubwa,
Wameonyesha ushindani vizuri, lakini pia sisi tunachotaka kuambia ni kwamba haijaisha. Tunawadai bado.
lakini pia zile ni mbinu ambazo ni mwalimu Cedric Kaze amezichukua kutoka Young Africans. Ni vitu fulani hivi ambavyo ameviiba kutoka Yanga ndo kavitumia pale Namungo, ndio maana umeweza kuona Namungo ameweza kuonyesha ushindani. Lakini tofauti na hapo,
Walikuwa hivi wapige sita. Lakini sisi tukaona kwa sababu kuna matanga nje, hatuwezi kuwapiga nyingi.
yes. Yes.
Lazima kidogo tuwape pumzi. Kwa hiyo hawezi kusema wakajidai, oh kazi anatujua sana.
No.
Kabla ya mechi walisema anatujua, lakini hawezi kutujua sisi.
Sawa, asante.
Haina noma, haina noma.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.